Watahiniwa wanne ya shule ya wavulana ya Shiners kaunti ya Nakuru wanaochunguzwa kwa mauaji ya mwanafunzi mwenza wanafanya mitihani yao chini ya ulinzi wa polisi, ikiwa ni siku moja baada ya kukamatwa kwao. Huku hayo yakijiri, mtu mmoja anatarajiwa kufikishwa mahakamani kwa madai ya kuwatapeli wazazi akiwauzia mitihani ya kitaifa ya kidato cha nne. Rhoda Sarmoi Chesenge ana mengi zaidi.
Watahiniwa wanne wa shule ya wavulana ya Shiners waliotiwa mbaroni hapo jana kwa madai ya kuhusika na kifo cha Vincent Ngugi aliyefariki baada ya kudungwa kisu wanaandika mtihani wao wakiwa kizuizini.
But this morning, the candidate will do the exam from wherever they are. I leave it to our security and the criminal system to deal with that particular situation. And I'm sure they will be taken to court in the course of time, maybe even as early as today.
The school managements, whether private or public, to have a mechanism where they are supposed to gather intel in regards to the students when they are coming in and getting out of school.
Akizungumza kwenye shughuli ya usambazaji wa karatasi za mitihani kwenye eneo la Nakuru Mashariki, katibu huyo wa elimu amesema kuwa mwaka huu umeshuhudia visa vingi vya wasichana walio na mimba ya mapema ikilinganishwa na miaka ya hapo awali.
Doing their examinations under hardships in hospitals, because most of them would be doing them from there because they have just delivered, they have been rushed to hospital, and the number has gone up. That is what I can confirm to you, that compared with 2023, 2024, the numbers are slightly higher.
Huku wakieleza kuwa mwaka huu hawajashuhudia visa vingi vya utovu wa nidhamu, alieleza kuwa serikali imepiga hatua kukabiliana na njama zozote za wizi wa mitihani.
It has been a bit difficult when all the phones are locked up somewhere and we want to coordinate with the office. Sometimes we are told there's a message for you. We receive that message at 5. We are supposed to have acted much earlier. So probably a few things here and there could still be put in place.
One of our biggest scammer who has been conning parents through social media, the fella who has been running that particular site was arrested yesterday. And we are sure the fellow will be delivered in court today. That we have run fairly and quite a clean exam. I can say it compared with other years, so far so good.
Kuhusiana na mtaala wa CBC, Kipsang alisema kuwa serikali inapania kujenga maabara katika shule zote ifikapo Januari mwaka ujao, huku shule za junior sekondari ikitarajiwa kusalia katika sehemu za shule za msingi kinyume na ilivyokuwa hapo awali.
Domiciling of junior school will be in our primary school because a majority, 90% of Kenyans say that's what they wanted. And that is what we are implementing.
Mitihani hii ya KCSE imeingia wiki ya pili hii leo. Ruth Sarmoi Chesenge, NTV.